Mapishi bwana, sometimes yanashangaza sana. Hem, tuangalie huyu jamaa hapa anavyomkatakata huyu kuku. Sijajua anataka kutengeneza nini, lakini ngoja tumuangalie huyu jamaa anafanyaje mwenyewe huyu kuku hapa. Tuone.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayo ndio yalikuwa maoni yangu. Alafu maoni mengine kwamba kama yeye ni kiongozi wa familia, na maana mwingine anaziuza na hati zingine zinapotea tu pasipo na kujua yeye afuatilii nani wala nini. Yaani naomba nifafanuliwe na hao viongozi kwamba msimamizi wa hizo familia wa familia mirathi atakuwa aweje na apate masharti yapi, kusudi na mimi kama kila mtu aweze kwamba msimamizi wangu
Asante sana Mwijini kutoka huko. Shukrani sana, endelea kutazama ITV. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo inabidi tujadili hapa kuhusiana na usimamizi wa mirathi, una sifa zake na kila kitu. Kabla ni somo jingine jipya kabisa. Nadhani umemuelewa bila shaka.
Ndio.
Ulikuwa unafafanua pale
Uhamisho wa milki kwa njia ya mirathi, kwamba inapotokea yule aliyeandikwa kwenye hati, iwe mume au mke, amefariki.
kwa njia ya mirathi, ndio.
Sasa kama mwanzo tulivyokuwa tumefafanua hapa kwamba kuna hati miliki hizi, inawezekana ikawa ni hii ambayo tumeiandaa kwa joint occupiers, kwamba ile yenye hisa zisizogawanyika. Ikitokea ni joint occupiers moja kwa moja kwamba akifa mmoja, mwenza ambaye anaishi, ambaye itafanyika transfer kwa yule survivor, kwamba yule anayebaki anafaidika na hisa zote, yani hizo hazigawanyiki. Kwa hiyo kama Abdalla umeuandika wewe na mkeo, umemiliki kwa pamoja kama joint occupiers, akifariki mkeo, mali yote jumla inahamia kwako, kwamba hizi inamilikishwa kwa hisa ambazo hazigawanyiki.
Ndio.
Lakini ipo ambayo sasa unamiliki wewe peke yako. Ikitokea mume kafariki, basi familia inapaswa kukaa kikao kwa ajili ya kuteua msimamizi wa mirathi. Familia yote wanakaa kwa kuangalia wanavyofahamiana, nani mkweli na hulka ya kila mtu, then wanachagua mmoja atakuwa msimamizi wa mirathi, wanaandika ule muhtasari. Wataenda serikali ya mtaa, watapata barua ya utambulisho ambayo wataenda na ule muhtasari, wataenda nao mahakamani, kama ni mahakama ya mwanzo au ya wilaya, kule wote itafunguliwa lazima shauri la mirathi, ambapo kila mtu atahojiwa. Ikionekana wote wamekubaliana kwamba ndio msimamizi, itatoka.